Nafanya hivyo? Sasa umemaliza. Atanikuta.
He? Sasa utamfanya nini? Utamfanya nini?
Najua mwenyewe atanikuta.
Haya sawa, mimi ndo nishakwambia ujumbe umefika. Ndio mume wako huyo. Ngoja nifanyie hizo kazi ambazo nimekwambia hapa, ni deki, nioshe vyombo, nipike.
Mimi natoka.
Ah, subiri kwanza chai mume wangu nimeivisha.
Hapana, nimechelewa, nitakunywa huko.
Moses. Nina maongezi na wewe mume wangu. Nakuomba. Mume wangu. Mbona unataka kunitia pressure? Hiyo tabia ya kupeleka vijana wa watu kwa waganga kutafuta utajiri, hiyo tabia imeanza lini mume wangu?
Kwani wewe hizo habari umezipata wapi?
Wifi yangu Shora kaniambia kila kitu ambapo mlikuwa mnazungumza wewe na Harris.
Kwa hiyo unamsikiliza wifi yako kuliko mimi? Shora atakuwa alisikia vibaya tu. Sisi tulikuwa na mazungumzo yetu mengine tofauti na hayo.
Kumbuka mimi ni mkeo, ya kupasa uniambie kila kitu. Kwa nini mume wangu unanificha? Au kuna kitu gani zaidi mpaka mimi nishindwe kuelewa au kujua?
Sasa kama wewe unaendelea kumsikiliza wifi yako, endelea na wifi yako. Mimi niache na maisha yangu.
Hapo nimekuelewa. Sasa basi, lolote ambalo litakalo kutokea, sisi hatuhusiki.
Potelea mbali. Wewe baki na wifi yako. Unajua mdogo wangu, mtu anapokuwa anaishi bila kufuatiliwa na mtu yeyote anakuwa huru, halafu anaishi kwa amani sana.
Kaka, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu mimi? Yanakuhusu nini?
Kaka, mimi tena nafuatilia mambo yako. Mambo gani ambayo mimi nakufuatilia?
Kilichokupa pressure na kisebusebu ukaenda kumwambia wifi yako mambo yangu mimi na Harris ni nini?
Kaka bana. Kwa hiyo mambo haya ndio unakuja umekasirika, unanikasirikia kisa mambo hayo. Kwani ni uongo ambao nimeongea? Nimemwambia ukweli wote ambao umeongea wewe na Alice, nimewasikia.
Sikiliza nikwambie Shora. Usipende kufuatilia mambo yangu mimi. Fata mambo yako. Mambo yangu niachie mimi, nitayamaliza mwenyewe. Sasa kama unataka kujua rangi ya damu yangu, endelea kufuatia mambo yangu.
Yaani kaka, wewe ongea yote ila ujumbe umeshafika. Nimewasikia yote ambayo mmeongea na nimemwambia. Na kaka nakwambia, tatizo litakalotukuta hapa nyumbani utahusika wewe kwa asilimia zote.
Achana na mimi wewe. Nitakukomesha wewe. Ngedere mweusi wewe.
Nitaendelea kuishi kwenye maisha magumu kama haya mpaka lini? Kwenye kijumba kibovu kama hiki. Wenzangu wanaishi kwenye majumba mazuri na ya kifahari pia. Kwa nini mimi? Lakini rafiki yangu Moses alinieleza kuwa kwa mganga naweza nikabadili maisha yangu. Sijui kama ni kweli au na yeye alikuwa ananifariji tu. Anyway, sina budi kukubaliana na ushauri wa rafiki yangu Moses. Itanibidi niende tu. Mbona nitafuna jiwe hapa?
Wewe naye.
Nani alipika kwanza?
Mchambuaji naona kuwa makini.
Anakuwa makini.
Ila umeiva vizuri.
Umeiva vizuri we.
Mafuta yamepungua lakini.
Hapana, nzuri tu.
Haya.
Tafuna, tafuna.
Natafuna wewe, sema tu na meno mabovu basi.
Moto ulipungua eh?
Kaka naye.
Ah, si unajua sisi wenye meno mabovu.
Mpishi ya kuchambua vizuri.
Alafu mama. Leo redioni nimesikia hivi. Kuna mvulana kamtoa kafara baba yake. Naye akafa.
Sasa Angel, hayo mama swala sijui ya kafara, hizo stories zinatoka wapi? Hem, tuleni bana, wengine tuondoke zetu hapa.
Eti mama, kuongea wakati wa kula ni vibaya?
Ni vibaya ndio. Hebu kula, usiwafuatilie, hawa wenyewe walishazoeana.
Ah. Sasa mama huyu anakuwa analeta stories zake mara oh kafara sijui nini. Sisi hatoi story bana wakati wa kula.
Ni vibaya.
Muone manywele yake kama ulolongo.
Hebu kuleni, acheni kelele bwana wakati wa chakula.
Wewe naye mikono zako kama bati.
Ah.
Muone sura yake.
Sura yangu ndio.
Acheni jamani, tule chakula.
Ongea kwa sababu mdomo si ulipii kodi.
Hayo mengine baadaye mkishiba.
Usimfuate, watakufundisha tabia mbaya huyu. Unamwona minywele hiyo?
Hebu na wewe usimfuatilie tule huko.
Ana minywele hiyo lakini akili hana. Dada yako ana kichwa kibovu kama nini?
Asunifaza?
Kasuka hayo marasta yake hayo utafikiri Awilo Longomba.
Si ni msanii? Eh? Ipo siku na mimi nitakuwa msanii.
Natosha.
Karibuni, karibuni. Karibuni tuwasaidie. Elezeni shida zenu.
Bwana mtaalamu, mimi bwana nimekuja na mwenzangu hapa.
Ndio nakusikiliza.
Nataka kama ulivyonifanyia mimi, na yeye umfanyie hivyo hivyo.
Yaani usiwaze. Usiwaze kabisa hapo kwangu umefika. Tawasaidia. Tawasaidia ila kwa masharti.
Masharti gani hayo mganga?
Kila Jumatano ndani ya siku 14 saa 9 alasiri unatakiwa kwenda sehemu nitakupeleka, na sehemu hiyo utakuta mkoba, unatakiwa una ubusu, na Jumatano ya mwisho ndio siku yako ya mafanikio. Sawa?
Sawa mtaalamu.
Na endapo ukikosea masharti haya na familia yako itateketea, sitakuwa na msaada mwingine tena kwako. Hata uwezekano wa kupata mali hautakuwepo tena. Ondoka, ondokeni, ondokeni.
Naona midomo haitulii tulii.
Utashangaa tumeshaumaliza hapa.
Mtamaliza mchele huo. Unajua nimechoka eh?
Umechoka?
Nimezunguka sana, nimechoka. Sasa nirudi nyumbani kwanza.
Haya, pole, lakini kuna ndoto hapa yani inakuwa inaniumiza sana kichwa.
Ndoto? Ndoto gani?
Ulikuwa wewe na mama. Mlikuwa katikati ya watu waliofunika nyuso zao. Baadaye ukaondoka. Sikujua umeelekea wapi, akabaki mama peke yake na wale watu. Baadaye akanyanyuka mtu mmoja aliyefunika uso wake, akanyanyuka na shoka, akaenda kwa mama, akamkata shingo.